Msiwe na raha sana ati kwa sababu mtu amekuja hapa na pesa ati sasa anatuachia hiyo. Hiyo ni pesa. Wewe hujui kama mtu alifariki jana, na wewe unachukua pesa ya mtu ambaye damu ilimwagika jana na mtu. That money is cursed na itakusaidia wewe itakupeleka na damu ya binadamu, whether mtu amekufa ama. Na tuna semaga kwa Wakikuyu, ndukanae kunyitiraga ike. Tafadhali wacha kila mtu akufe na kifo yake, lakini not because, na nawaambia hivi, tukikubali hizo visu zirudi hapa sasa, hapa hatutawahi ishi tena kwa njia ambayo inatakikana. We have to stop this. We have to stop this. Kwa hivyo tutawaomba tu watu ya Flamingo, nimekuja hapa kuomba kitu moja. Hata kama hao wasichana na vijana hao watasameheana, lakini ni lazima wakae kutoka wakijua kutoka leo ya kwamba suluhisho si kuchukuliania manyundo na kuchukuliana visu. Hiyo sitakubali. Kwa sababu kama jana wale walikuja kudungana visu, hamjui kwenye wanatoka. Kwa raia wa hapa wangewashika wawachape wawaue kwa mfano, na wametoka mahali ingine. Tunaelewana? Kwa hivyo ndio ninataka tu kuambia, this one we have to stop. We are not going to allow that. Na kama wewe ni girlfriend ya mwizi, tafadhali mwambie mkule pesa yenu polepole. Mambo hiyo ya kwenda kuanza kuleta vita na kuleta hapa, hapana, tuache. Tuache. Tunakubaliana? Mimi na sijakuja hapa kwa ubaya. Mama ya aitwa Gilen. Huyu msichana anaitwa Gilen huyu. Na mwingine ako hapo. Mimi nitawatafuta tu hata kama ni leo usiku. Tutakuja tukae chini na hao wasichana. Because those things have to stop. Those things have to stop. We are not going to allow that. We are not going to allow. Watu wetu wametulia kidogo, watu wenye wanafanya vitu wenye wanafanya tukubali. Tunaelewana? Kwa sababu saa hii tukikubali, nyinyi wenyewe mnajua hapa Flamingo kuna wakati ambaye kulikuwa kukaliki. Kulikuwa kukaliki kabisa. Lakini tumejaribu kumaliza. Hapana. Walikuja hapa kwa kiwanja, wakaua kijana kwa kiwanja. Hapo kwa kiwanja na watu wakicheza ile mpira pale. We are not going to allow that again. Tumeelewana? Kwa hivyo tutakuja tukae chini na wazazi tuweze kumaliza. Tunaelewana? Tumekubaliana? Those things are not going to allow them to come back. We are not going to allow that. Hiyo sasa sijali ni mtoto ya nani ama ni kwa nani, hiyo maneno sitakubali. Hiyo hatutakubali. Kwa sababu tukirudisha hiyo maneno hapa, watatoka hapo sasa wataanza kufanya mambo mengine hapa. Alafu iko watu ambayo wanakuja kuhost wale watu wakora wakora. Tutapambana na nyinyi sana hii wiki na tutawacha. That one we have to make it very clear. We are not going to allow this madness to continue. Sababu hiyo kitu ikitoka tu kisu ya kwanza mtaona zikianza kutokea hapo. We are not going to allow that.
Msichana akaonekani hata madhaki na
Wako wapi? Na huku ni kwa nani?
Huku ni kwao huko.
Nyumbao ni gani?
Ni hao wasichana wameleta maneno yote.
Unajua watu ya Flamingo ni lazima tukubaliane kitu moja. That tulijaribu kumaliza uhasama mambo ya confirm, mambo ya visu ikaisha. Saa hii kidogo tu kuchomwa kwa mtu mmoja, wale wanachomana watajua, watasema tu, watasema alichomewa Flamingo. Na kwanza kuchomewa Flamingo wataanza kuja kuchoma watu visu hapa. Tunasema tu hivi watu ya Flamingo, and this is a stern warning kwa wale ambaye wanakuja kuhaba na kuhost hao watoto ambaye wanakuja kufanya hiyo maneno. Hatutakubali. Na nitawaambia kwa uwazi, msichana mwenye anakaa kwa hii nyumba na mwingine ako pale, kwa sababu hatukatai mtu akuwe na boyfriend. Boyfriend yako akipigana na mtu mwingine isiwe ni mambo ya visu. Afadhali wakuje tuongee, lakini kwa sababu hii mambo ya wenye walidungana kisu hapa haikuwa mambo ya wizi. Ni msichana wa mtu alipigwa kofi, ule bwanake akaenda kuchapa mwingine, ule mwingine anakuja kudunga mwingine. Hatutakubali hiyo mambo iendelee namna hiyo. We have to stop this. Na hao watoto wetu wasichana ni lazima wakae wakijua, hata kama ni zamani, msichana wangu akipigwa Huwezi enda kudungana visu kwa sababu girlfriend yako alichomwa kisu ama alipigwa kofi. It's not right. It's not right. Kwa sababu ile niwaambie, ile shida itakuwa hawa watoto si wa hapa, wataenda kusema alichomewa Flamingo. Hawa wanashikana wengi, hata hawajui wengine, hata hawajui vita. Hii si mambo ya wizi, ni mambo ya wasichana. Lakini if you allow visu zirudi hapa Flamingo, then hii kitu haitawahi kukwisha. Tena tutaanza kurudisha hiyo maneno na tukawa tumemaliza. Ya pili pia, na tukuambiane hivi, sisi hatujakataa, na mimi sijawahi tangu nichaguliwe kansela hapa in 2002 sijawahi pigana na vita na wamama wa pombe hata siku moja. Instead mimi najaribiki kuwa support wapate ajira, lakini naye sasa kama watu wenye wanaanza kuuza pombe, inakuwa wanauza pombe mpaka kulete wale vijana sasa wanakuja kuleta uhasama, hiyo naye hatutakubali. Hiyo pombe tutafunga. In those few houses tutafunga. Mimi sijali hata kama wewe ni nani ama ni nani. We have to stop hiyo mambo ya pombe ya kuuziwa hawa vijana ambao wanakuja kuharibu. Kwa sababu hatuwezi kubali wewe uuze pombe alafu natuachia mashida hapa. Kwa nini tukubali? Hatuwezi kubali. Kuna vilabu pia hapa Kanu Street na zingine ziko pande hii ambazo zinalete, tunasema fanya biashara yako na hatuna shida na wewe, lakini ukianza kuleta wakora kwa biashara, hiyo hatutakubali. Na mnikubalie tu, muache sisi tufanye kazi yetu, kwa sababu that one we are not going to allow that. We are not going to allow that. Kwa hivyo sisi hata saa hii hatuna maneno. Ile kitu tunataka tu hiyo, hata kama watu watasameheana, kama ni msichana wako, lakini huwezi, wewe ni binadamu mgani unainua nyundo kupiga binadamu mwenzako? Nyundo, nyundo ya chuma. It's not right. Hata kama ni makosa aina gani, kama msichana wangu akipigwa na mimi sijafurahi, the only thing naweza fanya ni kwenda pale bondeni nishtaki, serikali ichukue hatua. Tunaelewana? Lakini huwezi enda uchukue nyundo na kisu kuja kulipiza kisasi. Hiyo we are not going to allow that. We are not going to allow that. Na mimi nawaambia tena na nirudie, tukisema hata kama ni watu ambaye wamezozana wenyewe kwa wenyewe, lakini wanakuja kudungiana visu hapa, I will tell you the consequences. Kwenye wanaenda kupeana hadithi, watasema kijana yao alidungiwa kisu wapi? Flamingo. Na mnakumbuka hapa mlikuwa mkai mapikipiki hapa. Saa hii tu hatuna shida na bondeni, hatuna shida na Kivumbini, sisi wote tumekuwa marafiki na mjasikia visu zikichomano hapa. Na hiyo tunataka tu tuwaambie watu ya Flamingo, tafadhali. Nimekuja hapa kwa sababu ya wasichana wawili. Hata ukidungwa, ukichokozwa na mwanaume, ambia bwana yako kuna njia ya kwenda kusuluhisha hiyo maneno. Tuende Bondeni Police Station, turipo, serikali itachukua hatua. Lakini wakati sasa tukianza kwenda, walitoka hapa kwa sababu hao maboyfriend hata si wa hapa. Those boys are not from Flamingo. Lakini uhasama imeanza na wasichana wa hapa Flamingo. Wakaenda wakachomana wapi? Mzee wa Nyama. Nimeenda kupeleka walk ya wazee ya mwisho Mzee wa Nyama, wazee wananiambia hii maneno ya vijana yako wanatoka Flamingo. Unasikia vile naambiwa? Surely it's not fair. It's not right. Wananiambia ati vijana yako wa Flamingo wamekuja wamedunga watu huku visu. Tafadhali. Na tumesema hivi, tunajua kuna wale watu na vijana wetu hapa ambaye ni wa hapa. Wale vijana ya kina Waruinge wanaitwa nini? Wale ile, na wewe Waruinge pia tuko na shida na wewe. Ile kiwanja tulijenga pale, wewe unaniambia kila mtu amepewa pesa yake, mimi nakuja nakutwa na watu. Kwa hivyo we sort.